Wataongezeka, wako wanaendelea kutoboa mayai.
Kwenye box lako. Umeshatoboa mayai mangapi tena?
Hapa nayaona mawili tena.
Utakuwa ujichanganya kwenye kuhesabu wewe. Inawezekana ujichanganya kwenye kuhesabu.
Na ile siku ya kusema sijui ya 18 ndio unaishia hapo, nadhani ndio hapo nitakuwa niliacha, bado kuna siku za kuendelea mwendo.
Ndio vifaranga vyako vinalia vya box eh?
Mimi nikushukuru sana,
Ndio.
nitakupa na majibu ya taa sasa. Haya yalikuwa ni majibu ya nani?
Ya hiyo umetumia
Haya yalikuwa ni majibu ya umeme ukikatika unaweka moto wa majivu.
wa majivu. Yaani hiyo maana yake umetumia njia mbili, umetotosha kwa njia ya umeme na pia kwa njia ya majivu, si ndio?
Ndio.
Mimi nashukuru kwa taarifa.
Na ni watu wa huku wa shida, unakatika mara nyingine haupo. Kwa hiyo ilikuwa ukikatika kama siku hiyo hamna, mimi naweka wa majivu.
Ndio. Na nilikwambia kwamba
Mwisho wa siku vifaranga wametoka sasa.
Mimi nilikwambia sasa.
Yai moja tu ndo nililiharibu, maana siku ya saba, siku ile ya saba nilikuwa na wasiwasi, nataka ni test niangalie kuna kifaranga.
Ndio.
Nikavunja yai nikakuta kifaranga mzima. Niliumia kweli, nikasema haraka zangu na kutokuwa na imani.
Kwa hiyo kwa una imani na Yagomba TV ukajua amekutapeli.
Sio sina imani na Yagomba, imani yangu tu ndio ndogo. Yagomba yeye anaweza, imani yangu tu ndio ilikuwa ndogo.
Kwa nini? Mimi nikwambia ukitaka kuchunguza mayai yako kabla hajatoka unaweza kufanya hivi. Ila shida yenu nyinyi nikiwaelekeza vitu mnafanya ya kwenu. Kwa hiyo kaamua uvunje sasa.
Nikasema ngoja nivunje hivi hapa kwa yani, na kuvunja kwangu ni baada ya mtoto alivyoweka, yani nilienda kanisani nikakuta mtoto aliweka majivu huko ya moto, akaweka na umeme ulirudi hakuyatoa, yani ilishakuwa mpaka hai imepitiliza. Niliumia sana, nikasema haya mayai sijui niyatupe mapema tu, maana hapa sasa yatakuwa yalishakauka yote. Majivu chungu kiko mle mle, moto wenyewe naye umewaka, umeme umekuja, yani nikakuta hamna hata namba inayosoma. Hebu wewe kama ni wewe, imani yako unaifanyaje? Si unajua kabisa tayari, ngoja nivunje moja nione kama wanaendelea au walishakufa. Imani yangu ilivunjwa.
Ndio kaamua sasa kuchukua hatua ipi? Hello?
Baba sana.
Kwa hiyo ndio kaamua kuvunja.
Nikakuta yuko hai mzima, ndio nikaacha sasa, nikaendelea na safari. Mwisho wa siku wametoka.
Ulipovunja pale ukaona iko mzima, uliona yani ile hali uliyopokea pale ulipokeaje?
Nimeshika tu na kwa kidole nikavunja kayai tu nione ndani kuna kifaranga au kuna maji au mayai yametokota au yamefanyaje. Sasa ndio ilikuwa
Sasa ulivyokuta ile kifaranga na kiona pa hicho hapo, roho ulijisikiaje?
niliumia baada ya kumkuta mzima, nikasema si bora ningekuta libovu lina maji kuliko kumkuta kifaranga yuko hai.
Ila sasa ukaamini kama kumbe kweli sasa Yagomba TV kweli ni kweli hichi, si ndio? Sasa hivi Yagomba TV mtu akikwambia tapeli yule utamuelewa kweli?
Siwezi kuamini, nitaona yani aliyesema tapeli ni amekosea masharti.
Basi nashukuru sana, salimie Kasulu mama nani, Mama Bright?
Mama Bright.
Basi haina shida. Kwa hiyo subiria nipo ya watu ambao niwafundisha kwa njia ya box utoroshaji. Anaitwa Mama Bright, yeye yuko Kasulu Kigoma. Nimfundisha kwa online tu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa waamini, wanadhani kuna utapeli na nini na nini. Naweka video kama hizi ama sauti hizi uweze kusikia mwenyewe, uweze kuhakikisha. Na kuna baadhi ya video ziko humo na nimemuomba hapa nitumie video. Kama atanitumia video, kama atanitumia nitaonesheni pia. Watakaopenda kujifunza ni 0762956366. Nimekuwekea njia rahisi ya kuweza kujifunza namna ya kutengeneza mashine ya kutotoa vifaranga kwa njia rahisi kabisa. Ni ya box. Unaweza kutumia taa ya umeme, taa ya chemli, Majivu, lakini pia kuna nyingine nataka niweke ya kutumia maji. Kwa hiyo lengo hasa kwa wale hawana uwezo wa kuweza kutengeneza kununua mashine zenye gharama kubwa, basi waweze kutotosha vifaranga vyao wenyewe. Ni kampeni maalum ambayo naendesha kuhakikisha kila mmoja anakuwa mfugaji. Kwa hiyo sasa watakaopenda ni 0762956366. Epukana matapeli. Mimi ni Deogratias Yagomba. Leo naangalia ni Yagomba TV. Kwa hiyo karibu uweze kujifunza.
Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Sema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.